Ni tarehe 2 ya Septemba mwaka huu. Karibu tena katika dawati la habari kuu ya Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa kwa siku ya leo: Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwachukulia hatua baadhi ya watumishi wa umma waliopewa dhamana kukosa uadilifu na kusababisha mapato ya serikali kuingia katika mifuko yao.
Niwahimize wafanyakazi wa umma wote wawe waadilifu. Tumeisikia ripoti iliyotolewa juzi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali inaonyesha kwamba bado kuna ubadhirifu mkubwa, na mimi nataka niwahakikishie Wazanzibari, tutazungumza zaidi, lakini kwa leo niseme serikali itachukua hatua madhubuti.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angelina Mabula ametoa agizo la kuwachukulia hatua kali za kisheria watu 24 ambao wamebainika kuwa ni vinara wa mtandao wa utapeli.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo nitakukabidhi taarifa ambayo imeainisha aina za changamoto na migogoro iliyopo, namna hawa watu walivyoingia hapa ndani, na kila ambalo sheria ambayo imevunjwa imetajwa humu, kila wahusika wametajwa humu, ili sasa kwa mamlaka yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utaanza kuchukua hatua taratibu kwa mujibu wa miongozo ulionayo mwenyewe na namna utakavyoona inafaa.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imetoa tahadhari za kuanza kwa mvua za vuli zinazotarajia kuanza Oktoba hadi Disemba mwaka huu.
Mvua hizi zitaendelea kunyesha katika kipindi chote cha msimu wa mvua, japokuwa tunatarajia kuwa na vipindi virefu vya ukavu ndani ya msimu wa mvua.
Huko nchini Kenya, kesi ya kupinga matokeo ya rais mteule William Ruto sasa imechukua sura mpya, ambapo mawakili wa upande wa utetezi wamekanusha kuhusika na madai ya kubadilisha matokeo ya kumpendekeza rais mteule William Ruto. Mawakili hao wamesema hawahusiki na mkanda wa video ulioonyeshwa wa kubadilisha matokeo. Endelea kufuatilia zaidi mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Kulthum Ali.